Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na haya mazito yaliyoibuka baada ya ZUCHU bwana kumshusha.
King.
Yaani watu ni wajinga, wanamuita eti wanamuita ALIKIBA Amitabh Bachchan.
Ndo nini kwanza? Mimi najua sijaelewa na kwa nini jina Amitabh Bachchan kwa nini?
Amitabh Bachchan si yule mwigizaji?
Si ndio kwa nini imekuwa Amitabh Bachchan yani? Si ndio unajua yule mwigizaji sawa wa India. Kwa nini wanamuita sasa huyu ndo Amitabh Bachchan?
Starring.
Ah, kwa movie jambaze majambazi wataka kumuua star. Sasa ni hatari sana sasa. Of course
Au sukari ya warembo.
Mediocre. Kwamba ngoma yenyewe hapa ni mediocre tu. Yaani siku hizi inaona hii nguo yenyewe hii mediocre tu, hii shati yenyewe imenunua mediocre, yani haliko hata sawa yani. Unaona? Yaani siku hizi mediocre imeshakuwa ndio story kubwa sana.
Hatari. Kweli.
Of course unajua ALIKIBA kakaa namba 1 on trending kama siku ngapi?
Kakaa pale kama nadhani siku tatu nne, tatu mbili.
Siku mbili, mbili au tatu.
Kitu kama hicho eti.
Tatu mbili ya.
Tatu mbili.
Kwa sababu alikuwa baada ya kutoka ZUCHU ndo akawa ameingia yeye. Ameingia alikuwa ni juzi.
Okay.
Aliingia afu jana ngoma ikaachiwa linawachoma. Linawachoma imetembea kwa spidi sana. Imekuja kuingia trending iko namba 2. Imekuja imekakaa imebidi mshushe King Amitabh Bachchan akashuka.
Amitabh Bachchan.
Amilikoili akashuka chini aka
Yaani watu wajinga. Lakini yote na yote unajua, tukubali tukatae, ALIKIBA yeye alianza kutoa wimbo before, au sio?
Yeah.
Na kwenye YouTube jamani, agi kwa hivi, unapokaa siku nyingi alafu mwingine akaja akatoa labda tuseme leo, akaenda kasi sana, manake wewe wa siku nyingi tayari nguvu yako inakuwa ni ndogo.
Yeah.
Kwa hata kama kukaa kwenye nafasi, yule ambaye ametoa leo anaweza kwa sababu yeye nguvu yake bado ni kubwa.
Inapungua. Inakuwa ni kubwa sana. Watu wanaishambulia kwa spidi.
Ni kubwa sana. Watu wanaishambulia kwa spidi kubwa. Kwa unakuta design kama wewe unawahi kuchomolewa pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa ALIKIBA baada ya kutolewa maneno bwana ameibuka bwana.
Sana.
Watu wanamuita Amitabh Bachchan, Amitabh. Kumbe hata umeona simu nyingi.
Nimeona bana sehemu wanamuita Amitabh Bachchan bana. Kwa hiyo Amitabh Bachchan ndo ametelekezwa huku, amepigwa kiboiti na katoto. Si Amitabh Bachchan ameuliwa na binti yake. Sasa Amitabh Bachchan ndo na
Lakini mule si Diamond yumo.
Si ndio hivyo sasa, lakini wanaamini wimbo ni wa ZUCHU, lakini watu wanaenda kumwangalia Simba.
Haijalishi kamshirikisha nani.
Wanaenda kumwangalia wale wengi unakuta wanaenda kumwangalia Diamond kafanyaje mle.
Yeah.
Katoto kakokoliko wanaenda kuangalia ni vitu kama vile, lakini watu wanachukulia kwamba Diamond huyu hapa ALIKIBA kashushwa na ZUCHU.
Kashushwa na ZUCHU. Sasa Juma Lokole bwana kaposti video hiyo ya Litawachoma. Alafu akaja akasema kwamba inaonyesha ile kwamba ipo namba 1 on trending, au sio?
Namba 1 trending ya.
Akasema kwamba litawachoma na limewachoma haswa, ila kaka ZUCHU akana hata adabu. Kamemzalilisha Amitabh Bachchan wa watu, ndio maana tunachambua.
Da. Kwamba Kazuchu kamemkazalilisha Amitabh Bachchan wa watu ambaye ndo King Kiba mwenyewe.
Wa watu. Amendo King Kiba.
Ndio maana tunachambwa kwa sababu katoto kadogo kamemshusha kutoka Amitabh Bachchan kutoka namba kutoka kwenye namba 1 yake kamshusha namba 2.
Amitabh Bachchan. Starring wa movie.
Ah, jamani Juma Lokole, Juma Lokole, lakini Juma Lokole angekuwa ni Harmonize angeongea mengi sana, lakini kwa sababu ALIKIBA inaonekana huwa anamkubali sana, kwa sababu huwa anasema kwamba Tanzania hapo msanii yote, msanii ambaye anaweza kaimba vitu vya ovyo na wakasikilizwa ni Diamond na ALIKIBA. Kwa maana yake anamkubali kidogo ALIKIBA, japokuwa yuko upande wa pili, lakini anamkubali ALIKIBA ni fundi.
Ni fundi.
Lakini hapa anamta Amitabh Bachchan nikashushwa na Kazuchu. Da, watu wana mambo. Kwa ALIKIBA sasa hivi ni Amitabh Bachchan.
ALIKIBA eti Amitabh Bachchan bwana.
Atakuja kuwa Sandeo. Anakaribia kuitoa hata Sunil Shetty.
Sasa hapa naona baada ya kuandika hivi comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa kwanza akasema kwamba naogopa.
Naogopa lakini na mambo yanaendaje?
Akacheka. Kuna sasa kwamba kitani kila kona, kila sehemu, kila mahali ni medioka tu. Huyu ZUCHU acha tambe YouTube. Anasema kwamba mtaani huku ni iga kustop uone kama utachuruzika hata tone. Anasema kwamba dada zetu tunacheza na dada yako, kwamba tucheze na dada zetu,
Tunacheza na dadako.
tunacheza na dada yako.
Maneno ya ALIKIBA hayo.
Hayo maneno ya ALIKIBA. So anasema kwamba mtaani hiyo ndo ngoma ambayo inasikilizwa sana na watu.
Ambayo inasikilizwa sana na watu na wahuni kama wote. Lakini sio ZUCHU.
Lakini YouTube
ZUCHU ataendelea kutamba YouTube, lakini huku mtandao, huku mitaani, kwenye mabajaji, kwenye madaladala ama nini, ni mwendo wa mediocre.
Huyu anasema kwamba labda huko kwenu, huko kwetu mbona hausikiki? Kuna sasa kwamba hebu mwambie mimi hata sijawahi sikia. Kuna sasa kwamba mtaa gani huo unazungumzia mzee baba?
Wamemkataa.
Wamemkataa.
Wahuni wanamkataa.
Kuna sasa kwamba wapi? Alianza kina babu kwamba wapi? Alianza kina babu hivi wako wapi? Kuna sasa kwamba pole sana, sijui unakaa mtaa gani ama sto kwenu ndio kitaa.
Okay, wanamkataa wengi eh?
Wanamkataa bwana. Wanasema kwamba mwenyewe sijawahi kabisa kuisikia hiyo mitaa ni akina huyo jamaa, lakini huku kwetu Unasema kwamba mtaani au nyumbani kwenu.
Da. Da. Yani kwenu.
Kunasema kwamba mtaani kwetu anatamba ZUCHU bwana. Kwa kwamba labda mtaani kwenu peke yako wewe mkubali, kwamba wewe mkubali aibu Masatu tayari iko namba 1. Kwamba anasema kwamba wewe mkubali aibu masaa kwamba Masatu tayari iko namba 1. Nyie mlikaa siku mbili ndipo mkaipata namba 1. Kweli ZUCHU ni mnyama na atazidi kuwakera haswa. Kuna sasa kwamba huyu hapa anasemaje? Anasema kwamba mmoja kwa wawili kwamba
Wamefanya ni
comment kafupi mmoja kwa wawili.
moja kwa wawili kwamba anashindana na Diamond na ZUCHU, lakini yeye amesimama peke yake, jeshi kama la mtu mmoja, kama Zari anavyojitaga yeye ni jeshi, timu Zari anasemaga sisi jeshi la mtu mmoja Zari.
Huyu mwingine anasema kwamba huko nyumbani kwao itakuwa redio ni moja tu yake peke yake ndo inapiga medioka, maana nyimbo huwezi hata kwamba maana kwa hiyo nyimbo huwezi hata mdedicate mtu hata kudansi unajiuliza. Anasema kuiweka ringtone ndo haiwezekani kabisa.
La, mashabiki wanaonekana mashabiki wa ZUCHU hao wamemwandama mshikaji aliyesema kitaa chote ni ngoma tu ya ZUCHU ya Mediocre, lakini huko YouTube atakuwa ni ZUCHU peke yake.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa mtaani kuna hela. We kweli ni kilaza kweli kweli. Watu wanapiga pesa mtandaoni mzee baba.
Kwamba hapo anasema kwamba mtaani unasikia kwenye bajaji anapiga hela yoyote huko. Of course point kwamba wimbo wako unasikizwa sana mtaani.
Point.
Je, mtaani kuna hela? Ukilinganisha mtu ambaye yuko YouTube kule ngoma kidogo sana anapata chochote, lakini wewe unasikika mtaani sana. Vipi inakakaaje hiyo?
Mtaani kuna pesa.
Pesa mtaani kuna pesa unaposema kwamba ngoma iko mtaani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba alafu mjue huku kwetu Kenya nzima ni medioka tu ndio inatamba. Balaa. Naona huyu baada ya kusema Kenya, ngoja tuone hapa watu wakasema nini. Kwa sasa kwamba kuwa na akili wewe, watu wasiishi maisha yao kisa Kiba na Tanasha wametoa nyimbo. Mbona mnaongea ujinga kupitiliza? Kuna sasa kwamba wamuache Kiba, hao ni wachafu wa roho, waliona King, lazima Kenya wamsapoti.
Yeah. Kwa sababu unajua shemeji.
Sababu unajua tena kuna upinzani, hawakubali WCB.
Yeah.
Alafu hawamkubali ZUCHU aliiba.
Wale aliiba kipande cha nani? Cha Tanasha. Kwa lazima atamshabikia ALIKIBA.
ALIKIBA.
Alafu ALIKIBA sio yeye kidogo hajamwacha mke wake, wamesharudiana. Lakini huyu hapa Diamond yeye ni pasua kichwa.
Pasua kichwa.
Hawamwamini amini yani.
Kwa lazima kuna kuwa na utata fulani.
Lazima watabidi kumpondea. Lakini ndio hivyo, unaweza kumpondea mtu ashangaa kesho utamuona Tanasha yuko kwa Diamond tena karudi kupiga story.
Yeah, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.